Nimefanya uhuni ambao hujawahi kutokea. My shoes, one of the kamba got lost, so I tried to take the green shoes and put on black shoes. I don't know if it makes sense, but I'm a model, I'm a fashionista, so who gives a fuck? See that? Mashangazi on the beat. So let's get it, let's go. Let's get it, let's go. Bye.
Shangazi ni vile
Kwa Tanzania anawakilisha vizuri sana. Ni modo anayezingatia kazi yake vizuri, lakini modo mwenye akili kichwani, kwa sababu ana vitu vikubwa anavyovifanya, vingine atavitambulisha yeye mwenyewe. Ni mjasiriamali pia sasa hivi, binti ambaye ameweza kujenga nyumbani kwao kwa umri huu. Wewe mpeni makofi yake, mpeni maua yake. Jasinta, karibu.
Thank you so much. Shikamoni mama zangu mashangazi.
Mashangazi itikeni. Kuacha kule ili nikulete kwanza upande wako wa Pisikali, tukutambue, alafu tutambua pia wewe ni CEO kitengo gani.
Okay. Naitwa Jasinta Makwabe, ni mwanamitindo, ni mwigizaji, ni mjasiriamali na I have a shop inaitwa Jada Beddings. Na deal na mashuka, nauza maguveti, nauza blankets, nauza pillow, yani vitu vya nyumbani vyote chumbani vya nyumbani, carpets. Tupo sasa Mapambano. Namba za kupiga ni 0742 22 90 13.
Asante kwa kutumia fursa.
Shangazi,
Uko vizuri.
Thank you.
Tufahamu tu kwa ufupi safari yako ya kuwepo kwenye tasnia ya urembo imekuwaje?
Nimeanza kupenda mambo ya picha na acting nikiwa bado mdogo, lakini nimeanza kabisa ile ukweli kweli nikiwa nimeingia chuo. So nilipata nafasi ya kufanya vitu vyangu. Chuo ni sehemu ambayo unaweza kufanya mambo yako na bado ukasoma. Yeah. Kwa hiyo ndo nikaanza mambo ya modeling, nikakutana na watu sahihi, ma designer Uganda. Kwa hiyo nikawa nafanya music videos. Kwa hiyo ndo nimejulikana kupitia hivyo.
Okay.
Yeah.
Kuna pisikali ambazo zinatutizama, zinatusikiliza pia. Kuna kitu gani ambacho unaweza kuwashauri ili mradi wabaki kwenye line? Kwa sababu sasa hivi mtu ukiitwa pisikali unajulikana tu ni kabinti fulani ambaye hujitambui, haujui namna gani ya kuishi katika misingi ya maisha, lakini wewe umefanya vitu vyako vimenyooka na umeweza kufanikisha vitu vingi sana na mafanikio makubwa kwenye jamii. Unaweza ukawashauri wazingatie vitu gani?
Cha kwanza, kuwa wewe, usiishi kwa mashindano, usitaki kuishi maisha ya mtu mwingine. Yeah. Na pia jua kwenu umetoka wapi, unataka kwenda wapi. Yeah. Sidhani kama ni busara nyumbani kwenu mama yako anakula dagaa na ugali, alafu wewe unamwaga belea club every day. Yeah. Kwa hiyo jua kwenu, take care of your family, take care of watu ambao wamekufikisha huko ambapo upo, familia yako kwanza.
Kazi ya kumodo kwa Tanzania imeonekana ni kazi ambayo haiingizi kipato cha kutosha, kwa sababu mara nyingi tunafahamu ukifanya hizi runway hela unayolipwa ni ndogo sana.
Okay. First of all, kama nilivyosema, nimeanza kufanya mambo ya modeling nikiwa chuo. Nilikuwa nasoma lakini nafanya mambo ya modeling, nafanya music videos. Lakini pia kitu ambacho ninasema nimekifanya bora zaidi ni kujitambua kwamba mimi sifanyi kazi hii, sifanyi kazi yoyote tu. Nachagua kazi za kufanya, nachagua kiasi. Nimejiwekea standard kwamba kiasi video fulani siwezi kufanya chini ya kiasi fulani. Yaani bora nisifanye video mwaka mzima, lakini nikifanya nafanya moja ambayo najua italipa vizuri. Matangazo pia, matangazo mimi yamenipatia hela nyingi zaidi. You understand? Na pia tunakutana na watu katika maisha yetu ambao wanatupush. Tusidanganye sana. Kuna watu tunakutana katika maisha either ndugu nini wanakupush sehemu kwamba, "Hey, you're doing something, let me help you." Kwa hiyo I did not do everything by myself. Ni Mungu, lakini pia watu sahihi ambao nimekutana katika maisha yangu, na pia na kujiongeza kwamba what do you want? Ukiwa hujui unachokitaka, kutafuta watu sahihi, you won't get anything. Yeah. Kwa hiyo kujitambua, jua nini unataka. Trust me, it's a matter of time utakuwa pale ambapo utakuwa. And by the way, thank you, nimeonekana na dadangu.
Okay.
I see on TV. Dama City, tumekuwa tunamuona, she's still doing great. So it's not a joke, even you guys.
Okay.
So thank you so much. Nawapenda mashangazi. Let's keep pushing.
Okay.
Sasa mimi naomba hii wakati unapigwa mimi nitasimama.
Nyinyi kaeni, mashangazi kaeni. Mashangazi kaeni. Mashangazi kaeni, pisikali njoo, wewe ni pisikali, njoo. Pisikali zinajulikana. Esther kaa, wewe umeshaelekea kwenye ushangazi. Esther, kuna namna huko katikati, yani ushangazi huko, pisikali huko. Si unaziona pisikali, kaa kwa upande wangu. Haya, dondosha hiyo. Wewe. Mashangazi mnajisikiaje? Sofia, piga makofi. Wewe ni mshangazi unasimama nini? Na shangazi wewe amka bwana. Wewe shangazi njoo. Thank you so much. Mbona unacheza kama kwaya Mwasiti? Mheshimiwa. Anya, una picha yoyote ya kutupiga? Anya, me and you together.
This is my look today. Kwenye kikao cha mashangazi. You guys are the best. EFM, you are the best. Looks like nipate picha. I feel bad. I'm crazy. Yeah. I looked fabulous. I looked very good. And so, good night.
Hi guys, this is my look from Poshi Trends. You have to get one of these because why not? Why not? This is how I dressed kwenye kikao cha mashangazi. You get it? If you don't get it, that's not your period. It is your. So this is my outfit for today, and this is the purse I carried. Check it out. The purse is expensive. It's beautiful. You guys are playing. You guys are playing. You guys. This is the back, and this is the front. And the makeup. Let me try the other. This too. That looks wow. I look good. Look fabulous. I look so wow. I look so wow. This is my fit for today, and